We Daddie Marto sasa anasema ati wife wake Koku Lwanga wakati walikuanga kwa relationship, kwa ndoa, alikuwa anamnyima mechi. Koku Lwanga naye anasema wakati walikosana Daddie Marto akihama alibeba TV ya watoto. Sasa Koku Lwanga haelewi ni kwa nini Daddie Marto anaweza enda na entertainment ya watoto. Sasa mazee mkorada wameachana na mazee, hata kabla tuende mbali, Daddie Marto na Koku Lwanga kama inawezekana achaneni kukosana kidogo, mpatane, mtuandikie kitabu juu mazee ikikamni kwa kuandika nyina yenu wangori bana, mnataka kutoa watu wa kutuandikia ma set books za high school mboka. Okay, achana kwa part si important. Sasa mazee, unajua wakati Koku Lwanga waliachana na Marto, yeye alikujanga wa kwanza online, akakujanga akasema mi Daddie Marto amenipiga na juu hiyo story mimi hatutakuwa tunaendelea kukaa na yeye, na akasema vitu mingi kuhusu Daddie Marto. Daddie Marto naye akakujanga akaandikanga statement akasemanga ni aje, si hivyo vile nyinyi mlicheki, mimi sikumpiga, kitu ili happen nilijidefend. Nikacheki statement ingine, si statement hizi essays, acha niziite essays zenye wanaandika, nikaona ingine ya Koku Lwanga akisema yeye ndiye alieka Daddie Marto bari wa kwanza. Hiyo part alisema ni ukweli, although hiyo story iko kwa koti. Hata sijui mbona by the way Koku Lwanga na Marto wanatuletea story iko kwa koti, but now that wameileta twende nalo. Sasa Marto akijibu story yake, tuanze na story ya TV. Story ya TV mazee, Marto anasema hiyo TV ndio tu ile yenye angepiga nayo kazi. Na Marto anasema si ati aliacha watoto bila TV, walikuwa na TV ingine kwa keja yenye imemountiwa kwa ukuta. Juu sasa hii part ya TV wanasumbuania mpaka TV stand. So mi vile nimeicheki ni design yenye Marto ataka kwenda nje na TV. Marto kwanza argument yake, okay, part ya kwanza si get Marto mbona anasumbuania na watoto na TV, but nikiacha kuget sasa part ya mbona Marto anasumbua na watoto na TV, Marto anasema ati yeye anachukua TV juu saizi hawezi afford TV ingine na haachi watoto hivyo wako na TV ingine. But mi sasa vile naona Koku ni kama anataka kutumia hii TV kufunga nayo Marto in a way, juu Marto mi nimeona ametry sana, juu hata ameshare screenshots, ametry sana kumuelezea zile za watoto watumie hiyo TV ingine, but Christine ako zile za Koku, anaitwa Christine Koku Lwanga, ako zile za kama unabeba TV useme ni nini ingine basi unataka kubeba kwa hii keja tugawane. Unaona vile kuko. Kuna pia mazee part ingine ya therapist, na hapa kwa therapist John ndio saa penye kuna story. Sasa story ni after vile walianza kukosana waka agree waende kwa therapist. Kwenda kwa therapist, Marto ndiye alichagua. Juu hapa therapist wako kwa picture ni wawili. Marto akachagua therapist, wakaenda. Kwenda kufika kwa therapist, therapist akasema after kusikiza hawa watu akaona hakuna ngori kabisa. But wife akaona noma, kuna vitu kadhaa zenye anafaa badilisha, wife akakula noma. Sababu kulingana na wife, Marto ndio mbaya. Actually sasa mpaka unaweza shangaa kwa hii relationship yao nani narcissist. Juu anaita huyu mwingine narcissist, huyu mwingine anaita huyu mwingine narcissist. Tuendelee. Sasa si wakaacha story ya kwenda kwa therapist wa kwanza juu wife amejam. Juu sasa kila session haizi kuangalia anaenda kuambiwa vile yeye ni mbaya. Wife akaambiwa atafute therapist wake na akatafuta. Marto akaendelea na huyu. Marto akatoka kwa huyu akakuja akaenda kwa huyu therapist wa wife. Therapist wa wife akaambia Marto, ni aje kuna hii na hii na hii, na Marto aka correct. Lakini sasa mazee, wakati therapist alianza kusema wife ndio sasa correct parts zake, wife tena akakula noma na huyo therapist akaacha kwenda kwa huyo wife. So mazee, Marto akijibonga juu amekuwa anasema wife wake ni mtu mwingine mngori, mtu mbaya sana, na Marto anasema that saizi ako at peace, design nyingine noma sana. Marto bado tukiendelea na story yake, but ni story big, mimi hata na tuachane tu nayo hapo hivyo, si ndio? Acha tumalizie tu hapa hivi kwa watoi. Kuna mahali Marto anasema wife wake anajifanya msee mpoa but si msee mpoa in real sense. Okay, hiyo ndio kitu Marto amekuwa akitry kusema kwa hii story yote, lakini sasa sikia mahali anamalizia. Marto anasema for example, in the last 36 days ameona mtoto siku 4 peke yake. So Marto ana demand kuona mtoto more. Unacheki? So mazee, acha tuone itakuwa ina actaje, but kama lazima ulete mpoa wako online ikuwe mazee ni business, usimlete malovidovi jo, alafu mkiachana sasa mnafanya mpaka mimi naanza kuogopa ndoa. Huko kwa ndoa kwani ni kukali aje? Koome kwa kina ndoa podcast.